Katibu wa CCM Wilaya ya Tanga Shabani Karage amewaelezea wanachama wa UWT dhamira ya Chama cha Mapinduzi CCM katika kujenga uchumi wa wanachama wake.
Chama chetu cha Mapinduzi, ndugu viongozi, sera yetu ya chama ni siasa na uchumi, na sera hiyo tayari iko pale mezani. Wale wanaoitaka kuja kuisoma waje kuiona jinsi ilivyosheheni, kuwa namna gani chama chetu tunataka tujipambanue, kuwa tunafanya siasa lakini tunafanya na uchumi, kwa sababu bila uchumi hakuna siasa na bila siasa hakuna uchumi. Kwa hiyo viongozi wetu wa makao makuu tukiongozwa na viongozi wa UWT, Mama Mary Chatanda mwenyekiti wetu na katibu mkuu, lakini na viongozi wa chama vile vile kwa ujumla wao wameona uzito wa wana CCM wa kujifunza na kujikomboa kiuchumi. Tukijikomboa sisi kiuchumi, na vile vile chama na chenyewe kinakuwa kimejikomboa vile vile, kwa sababu chama kinategemea wanachama na wanachama wanakitegemea chama. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemeana. Kwa leo kupitia UWT wilaya pamoja na JUAKITA tumeona tuungane pamoja, kwa sababu taasisi hizi zinashabiana. Kwa hiyo tumeona tuungane pamoja kwa ajili ya kuja kutoa elimu namna gani tutajikomboa, tutapata mitaji ili jamii yetu iliyoko nyumbani iweze kufaidika na taasisi zote mbili. Kama walivyosema, tumeshirikiana vizuri kipindi cha nyuma kwenye majambo yao, na wenyewe wameona watushirikishe kwenye jambo hili la kiuchumi. Kwa hiyo naomba makatibu wangu tuchukue elimu hii tutakayoipata tuishushe na chini, ili wanachama wote hasa viongozi wa UWT waipate elimu hii, na baadaye wakija sasa kuifuata vizuri waweze kupata unafuu wa kimaisha kwa kupata uchumi huu ambao tumekuja kuletewa, kupata mitaji, kupata mikopo isiyokuwa na riba, ili jamii yetu iweze kukomboka kiuchumi.
Mariam Athumani ni meneja wa Itsam SACCOS iliyopo wilayani Korogwe. Amewahamasisha wanawake wa UWT kujiunga pamoja ili kuweza kufungua SACCOS yao.
Hamasisha kujiunga kwenye ushirika. Ushirika huleta watu makini pamoja, lakini familia yenye upendo, lakini pia itawafanya watu wajikwamue kiuchumi. Kwa hiyo nimekuja kutoa elimu na wao waweze kuungana ili waweze kufungua SACCOS, waweze kujikwamua kiuchumi, kwa sababu hata Chama cha Mapinduzi kauli mbiu inasema siasa na uchumi. Kwa ni vizuri wakina mama sasa wajitokeze waweze kufungua SACCOS ili waweze kujikwamua kiuchumi, wasiwe tegemezi, lakini wakiwa na mitaji yao wanaweza wakafika mbali. Lakini pia kwenye ushirika tutafanya biashara zao zitanuke kwa upana zaidi, kwa sababu watazitengeneza katika ubora, na matangazo kwenye ushirika yako mengi na masoko yapo. Watakapokuwa wameandaa bidhaa zao katika namna nzuri, biashara zao wataziuza ndani na nje ya nchi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UWT Moza Shilingi akaeleza lengo na jinsi walivyovutiwa na kufungua SACCOS hiyo, huku mwenyekiti wa JUAKITA akaelezea manufaa ya elimu waliopatiwa.
Leo tumewaita viongozi wa UWT kuja kupata somo la kuanzisha SACCOS. Tumefuata utaratibu wa chama kusema kuwa siasa ni uchumi. Kwa hiyo hatutaki kufanya siasa peke yake bila kupata uchumi kwa viongozi wetu. Kwa hiyo JUAKITA wametuletea na viongozi wa SACCOS ya Itisam kutoka Korogwe kuja kutoa elimu kwa viongozi wetu hawa ili waweze kujikwamua kiuchumi. Tunaona inaweza ikaleta maendeleo kwa somo walilopata. Basi Tanga tunajipanga ili na sisi tuwe na SACCOS ambayo itatukwamua kiuchumi.
Hili jambo tuliliazimia sana na tukaongea naye huyu meneja SACCOS, lakini ikawa bado bado mpaka leo Mwenyezi Mungu ndo kajalia, kajalia Mwenyezi Mungu amefika na kuja kutupa hii elimu. Hii elimu twashukuru, alhamdulillah, imetufaa sana, imetufaa sana hii elimu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe hii elimu kuisambaza kwa wenzetu wote, na hii elimu Mwenyezi Mungu aijalie na sisi pia Mungu atujalie tushikamane nayo.
Nao wajumbe walioshiriki katika kikao hicho wakampongeza meneja wa SACCOS ya Itsam kwa kuwafungulia njia ya mafanikio.
Aweze kuja kuwaelekeza na kuwaonyesha njia ili na wao waweze kusimama. Na mimi nikasema JUAKITA na UWT na wenyewe waje wapate hiyo elimu, halafu baada ya hapo twende tukajenge chombo kile kinachotakiwa cha SACCOS ili tuweze kuwa wakurugenzi tuliokamilika kwenye familia. Hapo vipi? Hapo sawa.
Leo tumepata semina kwa ajili ya uanzishaji wa SACCOS. Semina hii kwetu ni muhimu sana kwa sababu siasa inaendana na uchumi, na bila kuhangaika kufanya kazi ambayo inakuzalishia huwezi kuendeleza siasa. Kwa hiyo semina hii kwetu ni muhimu. Kugusa kina mama ni katika njia ya uzalishaji, kupata kipato, na huwezi kupata kipato kama huhangaiki. Kwa hiyo tunapoenda kwenye SACCOS ni kwamba itabidi tuwe na biashara, tuwe na shughuli ambayo inatuingizia pesa, na wakati huo huo tunaendesha siasa. Lakini siasa itaenda vizuri kutegemeana na uchumi wa huyo anaendesha hiyo siasa.
Kwa tunaligombania sana tulipate hili jambo la SACCOS kwa huyu Mama Mariam kutoka wilaya ya Korogwe. Kwa hiyo leo amefika kwetu kutupa mafundisho ya SACCOS, na sisi tunapenda sana ilikuwa jambo hili litufikie, na leo limetufikia. Tumemsikiliza kwa vizuri na ametueleza mambo mengi ambayo sisi tumeyapenda na tutafanyia kazi, na tutaliacha hili jambo la SACCOS, lazima tuliendeleze kwa sababu tumelipenda sana.
Pamela Chaula, Tanga TV.